Ushirikiano wa Korea Kaskazini na Russia dhidi ya Marekani. Katika mazungumzo yake na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, wamejadiliana kuhusu uhusiano wa pande mbili na ushirikiano wao wa hivi sasa na kusisitiza juu ya makubaliano yao ya kutatua diplomasia masuala yenye utata katika peninsula ya Korea. Pande hizo mbili pia zimetangaza azma yao ya kukabiliana na siasa za kujitanua za Marekani ambazo zinahatarisha eneo zima la Asia Pacific. Inaonekana kuwa kuna umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya Moscow na Pyongyang wakati Russia iko vitani na Ukraine, na wakati huo huo Marekani inazidisha mashinikizo yake dhidi ya Russia na Korea Kaskazini. Mtaalamu wa masuala ya kisiasa Lee T1 anasema kuhusu jambo hilo kuwa Marekani haikufikiria kwamba Korea Kaskazini, Russia na hata China zingeweza kutatua baadhi ya tofauti zilizopo na kuboresha uhusiano wao, hasa kuhusiana na mgogoro wa Ukraine, suala ambalo limepelekea nchi za Magharibi kuwa na wasiwasi kuhusiana na kiwango cha uhusiano wa Russia, China na Korea Kaskazini. Wakati huo huo, tishio la Korea Kaskazini dhidi ya Marekani la kufanya mashambulizi ya mapema katika kukabiliana na hatari ya kutumwa zana za kijeshi za Marekani katika eneo hilo, ikiwemo ndege ya kivita ya kudondosha mabomu ya nyuklia aina ya B-52, linaonyesha kuwa Korea Kaskazini si tu kwamba imejiandaa vilivyo kukabiliana na mashambulizi ya aina yoyote ile ya Marekani na waitifaki wake wa eneo hilo, bali inaweza kuanzisha mashambulizi ya mapema ili kujilinda kutokana na mashambulizi ya aina yoyote ya Marekani. Kwa mtazamo wa Korea Kaskazini, Marekani inafahamu vyema kwamba eneo la peninsula ya Korea ipo katika hali ya vita na zana za kivita zinazopelekwa katika nchi waitifaki wake zitakuwa za kwanza kulengwa wakati wa makabiliano. Hilo ni onyo muhimu kwa Japani na Korea Kusini ambazo katika miaka ya hivi karibuni zimeimarisha mwenendo wa kujirundikia zana za kijeshi na kuweka zana za jeshi la Marekani katika ardhi zao. Wen Ting-song, mhadhiri wa taaluma ya siasa katika Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Australia, ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusiana na jambo hilo kuwa katika miaka ya hivi karibuni Marekani imekuwa ikifuatilia siasa za kuimarisha zana zake za kisasa kama vile makombora ya THAAD nchini Korea Kusini, jambo ambalo limezitia wasiwasi nchi za Korea Kaskazini na China. Kwa hiyo onyo la Korea Kaskazini kwa Marekani kuhusiana na siasa zake za kijeshi huko Asia Mashariki pia linaweza kuwa tishio kubwa kwa washirika wake. Kwa vyovyote vile, kwa mtazamo wa duru za kieneo zikiwemo za Korea Kaskazini, zama za Marekani kuhodhi fursa za kuanzisha mashambulizi zimepitwa na wakati. Hivyo kutua ndege za kubeba mabomu ya nyuklia aina B-52 na za kizazi kipya cha tano cha F-22 kusini mwa peninsula ya Korea kunahesabiwa na Korea Kaskazini kuwa tishio kubwa kwa usalama wake wa kitaifa. Kwa vyovyote vile, kutia nanga manuari ya kubeba ndege za nyuklia ya USS Ronald Reagan katika bandari ya Busan iliyoko kusini mashariki mwa Korea Kusini kwa muda wa siku 5 kufuatia manova za kijeshi za nchi tatu za Marekani, Japani na Korea Kusini kunaonyesha wazi kuwa Washington bado inafuatilia mwenendo wa kuimarisha muungano wa kijeshi na waitifaki wake wa kikanda dhidi ya Korea Kaskazini, China na hata Russia. Kwa mujibu wa Kim Tung Mayung, mtafiti wa siasa za kimataifa wa Korea Kaskazini, zana za nyuklia za Marekani ni zaidi ya tishio linalodaiwa na nchi hiyo katika eneo la peninsula ya Korea, na hatua hiyo ya kichochezi imeigeuza ulimwengu mzima kuwa uwanja uliojaa hatari ya milipuko ya nyuklia. Ni kwa ajili hiyo ndiyo kiongozi wa Korea Kaskazini akatilia mkazo katika mazungumzo yake na waziri wa mambo ya nje wa Russia kwamba Pyongyang iko tayari kabisa kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa kati yake na Rais Vladimir Putin katika safari yake ya hivi karibuni nchini Russia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, balozi wa Korea Kaskazini nchini Russia anasema Marekani itashindwa huko Ukraine kama ilivyofeli Afghanistan. Balozi wa Korea Kaskazini nchini Russia amelaani uungaji mkono wa misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Ukraine na kusema mara hii pia Marekani itashindwa na kufeli kama ilivyokuwa huko Afghanistan. Sin Hong Chol, balozi wa Korea Kaskazini nchini Russia, amesisitiza kwamba gharama kubwa zinazotumiwa na Marekani nchini Ukraine ni kinyume na maslahi ya nchi za Ulaya, kwa sababu Marekani inataka kujenga ulimwengu wa kambi moja, lakini sasa historia itasajili Afghanistan ya pili, Marekani huko Ukraine. Mnamo Oktoba 2001, Marekani na washirika wake walianza kuingilia kijeshi nchini Afghanistan na kuikalia kwa mabavu nchi hiyo baada ya mashambulizi ya Septemba 11. Baada ya miaka 20 ya vita nchini Afghanistan, Marekani iliondoa askari wake wa mwisho kutoka Afghanistan kwa madhila na unyonge mnamo Agosti 31, 2021.
Baada ya kuondoka wanajeshi wa Marekani huko Afghanistan, utawala wa nchi hiyo ulianguka mikononi mwa kundi la Taliban. Utawala wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden na wa mtangulizi wake Donald Trump zinalaumiwa kwa jinsi Washington ilivyoondoka Kabul kwa madhila baada ya kutumia matrilioni ya dola na kupoteza maelfu ya askari wake nchini Afghanistan bila faida yoyote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutizame kushindwa sera za kifedha za serikali ya Biden mwaka 2023. Nakisi ya bajeti ya Marekani imeongezeka zaidi na kufikia dola trilioni 1.7. Kwa mujibu wa gazeti la New York Post siku ya Ijumaa, nakisi ya bajeti ya serikali ya Marekani katika mwaka huu wa fedha imefikia trilioni 1.695, kiwango ambacho kimeongezeka kwa asilimia 23 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Hii inahesabiwa kuwa nakisi kubwa zaidi ya bajeti tokea janga la korona nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ongezeko kubwa la nakisi ya bajeti mwaka huu imechangiwa na kupungua kwa mapato na kuongezeka gharama za bima ya kijamii, sambamba na gharama zinazohusiana na kiwango cha riba kubwa inayotokana na deni la serikali ya shirikisho. Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha Marekani, kiasi hiki cha nakisi ya bajeti ndio kiwango kikubwa zaidi cha nakisi ya bajeti katika historia ya nchi hiyo tangu nakisi ya bajeti iliyosababishwa na janga la korona ambayo ilikadiriwa kuwa dola trilioni 78.2 mnamo 2021. Katika hali ambayo serikali ya Marekani inakabiliwa na nakisi kubwa zaidi ya bajeti, rais wa nchi hiyo ameliomba bunge la Congress mkopo wa dola bilioni 100 kwa ajili ya misaada ya nje na gharama mpya ya usalama, ambapo anapanga kutoa dola bilioni 60 kwa Ukraine na nyingine bilioni 14 kwa utawala wa Kizayuni. Biden anadai kwamba ameomba sehemu ya bajeti hiyo ya dola bilioni 100 kwa ajili ya usalama wa mpaka wa Marekani na eneo la Indo-Pacific. Wataalamu wa mambo wanasema kuwa nakisi hii kubwa ya bajeti itachochea mzozo wa vita na kuongeza tofauti kati ya wabunge wa Republican wanaompinga Biden na wa chama cha Demokrat. Ikumbukwe kwamba Janet Yellen, waziri wa fedha wa Marekani, pamoja na Shalanda Young, mkuu wa ofisi ya usimamizi na bajeti, katika taarifa ya pamoja wamesema kuwa kupungua mapato kumekuwa na nafasi muhimu katika kubana bajeti ya mwaka huu na inaonekana kuwa kuna ulazima wa kurekebishwa sera zinazopendekezwa na Rais Biden kuhusiana na mfumo wa ushuru wa nchi hiyo. Mwaka jana nakisi ya kifedha ya serikali ya Biden ilikuwa dola trilioni 1 na bilioni 375, na mwaka huu kiwango hicho kimeongezeka takriban mara mbili zaidi kutokana na sera zisizofaa za serikali ya Biden na kutoa misaada ya kifedha na kijeshi kwa nchi zinazokabiliwa na vita. Sasa tuangalie vipimo viwili tofauti vya Ulaya kuhusu uhuru wa kujieleza, vitisho na adhabu kwa waungaji mkono wa Palestina. Matukio ya hivi karibuni huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli, hasa baada ya mashambulizi ya kimbunga cha Al-Aqsa na jibu la kinyama la utawala wa Kizayuni, hasa mashambulizi ya kikatili ya utawala huo dhidi ya wanawake na watoto wa ukanda wa Gaza, yameibua radiamali kali ya jamii ya kimataifa dhidi ya utawala huo. Ikiwa ni katika kuonyesha uungaji mkono wao kwa Israeli, nchi za Ulaya zinatishia kuadhibu na kuwachukulia hatua za kisheria wale wanaonyesha uungaji mkono kwa watu madhulumu wa Palestina wanaoendelea kunyanyaswa na kuuawa kinyama na magasibu wa Kizayuni. Kwa hakika mtazamo huo wa kundumakuwili wa nchi za magharibi zikiwemo nchi za Ulaya kuhusiana na uhuru wa kujieleza inaonyesha kuwa suala hilo huzingatiwa na kupewa umuhimu tu pale linapohoji na kuvunjia heshima masuala yanayofuatiliwa na nchi za magharibi, ikiwa ni pamoja na kuenezwa chuki dhidi ya Uislamu na kuvunjiwa heshima matukufu ya Waislamu. Katika hali nyinginezo kama vile kuhoji madai ya mauaji ya Holocaust na kushuku vitendo vya jinai vya utawala ghasibu wa Kizayuni, na wakati huo huo kuwaunga mkono wa Palestina na kadhia ya Palestina kukabiliwa na radiamali hasi, vitisho na adhabu kali. Kisa cha Karim Benzema, mchezaji wa soka maarufu na mshindi wa Ballon d'Or, kinaweza kuchukuliwa kwa uthibitisho tosha la undumakuwili wa demokrasia ya kiliberali ya Ulaya. Mchezaji huyo maarufu wa soka duniani kwa kuunga mkono Palestina na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni amepelekea kutiliwa shaka siasa za Ufaransa ambayo inadai kutetea haki za binadamu na uhuru wa kujieleza duniani. Ujumbe wa X wa kuwaunga mkono watu wa Palestina na eneo la Gaza umekabiliwa na radiamali kali ya serikali na viongozi wa Ufaransa. Benzema ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao huo wa kijamii kwamba dua zetu zote zinawaendea wakazi wa Gaza ambao kwa mara nyingine tena ni wahanga wa mashambulizi ya kinyama ambayo hayamuachi mwanamke wala mtoto. Maneno yake hayo yalikabiliwa mara moja na radiamali ya Gerald Darmanin, waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa, ambaye alimkejeli mwanasoka huyo kwa kumtuhumu kuwa na uhusiano na kundi la Ikhwanul Muslimin. Kisha Eric Zemmour, mgombea urais wa zamani, Akamuita Benzema kuwa gaidi na mshirika wa Daesh katika mauaji ya mwalimu mmoja kaskazini mwa Ufaransa. Cha kushangaza zaidi ni kuwa seneta wa Ufaransa Valerie Boyer ametaka kupokonywa Karim Benzema tuzo ya Ballon d'Or na kupokonywa mwanamichezo huyo mashuhuri uraia wa Ufaransa. Sasa Benzema, mzaliwa wa Lyon Ufaransa, na ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya nchi hiyo, akiwa amecheza michezo 97 ya kimataifa na kuingiza mabao 37, amewasilisha malalamiko yake dhidi ya waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa, akikanusha tuhuma hizo zisizo na msingi, mashtaka ambayo bila shaka hayatashughulikiwa mahakamani kwa kutilia maanani mfungamano wa waziri huyo na Mayahudi na jumuiya ya Mayahudi wa Ufaransa. Jambo la kushangaza ni kwamba serikali na taasisi za Ulaya hazivumilii hata kidogo ishara yoyote ya kuungwa mkono wa Palestina, mfano kupeperusha bendera ya Palestina au kuvaa skafu za kuwaunga mkono wananchi wanaodhulumiwa wa Gaza. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Suella Braverman amesema kwenye barua kwa maafisa wakuu wa polisi kwamba kupeperusha bendera ya Palestina au kutoa nara za kuunga mkono uhuru wa Palestina kunaweza kuhesabiwa kuwa ni uhalifu. Akiwahutubu wakuu wa jeshi la polisi, Suella ametaka kukandamizwa hatua zozote ambazo zinaweza kuiudhi jamii ya Mayahudi nchini humo. Bunge la Ulaya likuweza kumvumilia Manel Pinda, mwakilishi wa Hispania ambaye alivaa kofia yenye ishara ya kutoa himaya kwa Wapalestina, ambapo lilikataza hotuba yake na kumlazimisha aivue kofia hiyo. Nchi za Ulaya humchukulia hatua kali za kisheria mtu yeyote anayeshuku na kutoa maoni tofauti kuhusu mambo yanayochukuliwa na nchi hizo kuwa matukufu na yasiyopasa kutiliwa shaka. Kwa hakika uhuru wa kujieleza upo katika nchi za Magharibi, ili mradi tu usivuke mistari mwekundu wa kutotilia shaka uungaji mkono kamili kwa utawala wa Kizayuni. Na punde tu swali dogo linapoulizwa kuhusu kuunga mkono watu wa Palestina, hatua kali huchukuliwa dhidi ya wale wote wanaohusika na jambo hilo. Sasa hawa ndio wanakuja katika bara la Afrika na kutaka nyinyi muweze kuendeleza uhuru wa demokrasia, uhuru wa kujieleza. Hali kadhalika kwao hakuna jambo la namna hiyo. Hii inafikirisha kwa wakazi wa bara zima la Afrika. Lakini wakati hayo pia yakiendelea kwingineko, ziara ya kutembelea msikiti mjini Toronto kwa Canada ya waziri mkuu wa Canada imeweza kwenda ndivyo sivyo mara baada ya kuzomewa na hadhira, na hiyo ni kutokana na msimamo wake kuhusu mauaji yanayoendelea kufanywa na utawala haramu wa Israeli dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza huko Palestina, ambako amepatwa na tahayuri asijue la kufanya. Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inamwonyesha waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau akikabiliana na umati wa watu waliokuwa wakimzomea, huku baadhi ya waliohudhuria msikitini wakitoa nara, "Aibu juu yako." Waandamanaji hao wamewataka waandamanaji wa mkutano huo wasimruhusu Justin kuzungumza. Pia wakati Justin anatoka kwenye jengo la msikiti, alikumbana na waandamanaji waliokuwa na mabango yenye maandishi yanayowaunga mkono wa Palestina. Ofisi ya waziri mkuu wa Canada ilitangaza baada ya tukio hilo kwamba Trudeau alikuwa msikitini hapo kuhudhuria programu ya jumuiya ya kimataifa ya Waislamu ya Toronto ili eti kuonyesha uungaji mkono wake kwa jamii ya Waislamu ambao wameathiriwa na matukio ya kutisha katika Mashariki ya Kati. Waandamanaji waliokuwa eneo hilo wameitambua ziara hiyo ya waziri mkuu wa Canada eneo la msikiti wa Waislamu mjini Toronto kuwa ni unafiki na kukosa haya, hasa baada ya kutangaza uungaji mkono wake kwa mauaji yanayoendelea kufanywa na Israeli dhidi ya watu wa Gaza. Waziri mkuu wa Canada Justin, kama viongozi wengine wengi wa nchi za Magharibi, amewakasirisha Waislamu wa Canada na maeneo mengine ya dunia kwa kusema kuwa Ottawa inaunga mkono haki ya Israeli ya kujilinda wakati huu ambapo utawala huo ghasibu ukiendelea kuua raia wasio na hatia wa Gaza. Waziri mkuu wa Canada ametoa matamshi hayo huku Israeli ikiwa tayari imeua raia zaidi ya 4,000 wa Gaza. Maandamano yanaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali ya dunia kupinga mauaji na mashambulizi ya kinyama ya Israeli dhidi ya raia wa Palestina, hususan katika ukanda wa Gaza, na vile vile kulaani uungaji mkono wa nchi za Magharibi kwa jinai na uhalifu unaofanywa na utawala wa kibaguzi wa Israeli. Shukrani kwa Paris Today, shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.